Serikali imethibitisha kuna saruji ya kutosha nchini baada ya kuwepo kwa hifadhi ya tani 16,000 kwa jana pekee, ambapo uzalishaji ukiendelea vizuri utafikia tani milioni 5,800,000 kwa mwaka, wakati mahitaji ya mwaka ni tani milioni 4.8. Kutokana na hali hii kuwa hivyo, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amewaagiza watengenezaji saruji kuwafutia leseni mawakala ambao watabainika kupandisha bei, huku pia akitumia fursa hiyo kuwakaribisha wageni kutoka nje kuja kununua saruji nchini. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Ziara hiyo ya Waziri Mwijage kutembelea viwanda ambavyo vilikuwa katika matengenezo na kwa sasa wameanza kuzalisha kama kawaida, ndipo akapata fursa ya kutoa taarifa hiyo.
Sasa hivi tunapata tani 16,000. Na ukichukua 16,000 nikiendelea hivi, ina maana kwa mwaka nitahitaji tani milioni 5,800,000 ambavyo Alfonso anasema mahitaji ya nchi hayajafikia. Kwa hiyo kulingana na wataalamu hawa nina simenti ya kutosha. Kwa hiyo ndio maana nafarijika kama mnasema nina ya kutosha, basi mimi nione bei zibaki za kawaida. Na moja nilitolee ufafanuzi, hatuwezi kuzuia simenti. Mimi niliagizwa kwamba tujenge viwanda vizalishe bidhaa zenye ubora wa hali ya juu kwa ajili ya mahitaji ya Tanzania na nchi za nje.
Kwa upande wake, meneja masoko wa kiwanda cha Twiga akaiomba serikali kuja na bei elekezi ili kutokomeza tatizo la upandaji wa saruji, kwani wao hawahusiki, jambo lilomfanya waziri kutoa kauli ya kuwafutia leseni mawakala wanaopandisha bei.
Tumeshaeleza ya kwamba hatujapandisha. Serikali iweze kuwaambia watumiaji ya kwamba bei ya simenti haijapandishwa. Kwa hiyo wale ambao tayari wanakuwa wanapandisha kiholela wenyewe ndio wanatakiwa waweze kukamatwa.
Sasa ndugu yangu, anayeuza Twiga Cement ni nani?
Ndio. Ni sisi.
Sasa wewe si ndio uambie watu kwamba bei ya simenti zijapandisha? Nachowaagiza huyu distributor kwenye chain lazima amcontrol mtu wa mwisho. Kama huyu mtu wa mwisho anauza kwa kuhaiki, aache kumuuzia, ndio biashara nimemaliza. Orodha yote ya maagenti nitakaochagua, nitakapofurahi nitawanyang'anya leseni kwa sababu ni za kwangu.
Ndio.
My licenses are mine, my friend, so they have to behave.
Na hapa ni katika kiwanda cha Camel kilichopo Mbagala jijini Dar es Salaam, ambapo nao wakaelezea changamoto zinazowakabili.
Tunatumia mali zinazozalishwa hapa nchini, na kana kwamba klinka inazalishwa na wenzetu, kampuni zingine tofauti na sisi, tunanunua kwao. Changamoto ya pili ni kwamba uzalishaji unategemea zaidi umeme. Kama tulivyoona kiwanda chetu kinakwenda full capacity. Kama ninapata umeme masaa 24, kiwanda changu kina uwezo wa kutoa simenti tani 600 na ninazalisha kutokana na umeme ambao nitakaoupata.
Waziri Mwijage amewahakikishia changamoto hizo zinafanyiwa kazi, huku akiwasihi kuendelea kusambaza saruji katika mikoa pembezoni ili kuhakikisha kila mmoja mhitaji anafikiwa. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.